Lakini huku kupishana usiku na mchana la ayati, lakini ni dalili za kumfahamisha mtu uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu, dalili ya kumkataza mtu na maasi pia kuacha maasi. Lakini kwa nani? Liulil albab, sio lidhawil uquli, liulil albab. Haikutajwa akili, imetajwa albab kwa watu wenye akili, lakini haikutajwa uquli. Ni albab jamu ya lubbun, na lubbun ndio kile kiini hasa cha akili yenyewe, ile akili ambayo haina uchafu wa aina yoyote ndio inaitwa lubbun. Hawa ambao wanapata bahati ya kuwa super conscious, wenye akili ya juu kabisa, ni alladhina yadhkuruna Allaha, ni wale ambao wanamtaja sana Mungu, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, kwa kusimama, kwa kukaa, na hata wakiwa wamelala wanamtaja Mungu, wakiwa kiubavu ubavu wanamtaja Mungu, anamtaja Mungu akirukaruka, anamtaja Mungu akiwa kakaa, anamtaja Mungu hata ubavu ubavu. Watafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, lakini mwisho wanakuwa na fikra kutafakari mara kwa mara maumbile ya mbingu na ardhi. Kwa nini wanatafakari? Wana akili. Kisha mwambie Mungu, rabbana ma khalaqta hadha batila, e Mola, hukuyaumba haya bure bure, subhanaka faqina adhaban nar, kutakata na mawi ni kwako, tunakuomba tukinge na adhabu ya moto. Hayo hawezi kusema ila mwenye akili.